Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Zenji Super Technology High Level Designer. Upo nami Abu Fauzan Albiman, tukiendelea kujifunza namna ya kutengeneza website za kisasa. Kama unakumbuka sehemu ya 8 tuliishia kutengeneza table, na leo moja kwa moja twende tukatengeneze form. Lakini kabla ya kutengeneza, nimetengeneza sample hii hapa, tuiangalie. HTML form. Kazi kubwa ya form ni kuchukua information kutoka kwa mtumiaji wa system fulani, kama mnavyoona katika baadhi ya system, Facebook, pia WhatsApp. Unapomtumia mwenzio message kwenye WhatsApp, manake umeandika katika form. Na vitu vikubwa vya kuzingatia, tunakuwa na input zetu. Hizi zote tunaita input ambazo unaweza kuandika. Sawa. Tuna hizo pia, tutakuwa na radio button ambazo unaweza kuselect ima hichi au ima hichi. Pia tunakuwa na checkbox, sawa, ambayo unaweza ukaselect vitu zaidi ya kimoja. Pia tunakuwa na select options, labda unahitaji hichi au unahitaji hichi kwa kutumia select. Pia tunakuwa na text area ambayo inakuruhusu kuandika message, sawa. Na baadhi ya vitu vingine tutaona baadaye. Pia tutakuja kuangalia tutakaposoma picha namna ya kuupload image, kwa sababu nayo ile ni HTML tags ambayo ipo katika form. Kwa hiyo moja kwa moja tuende katika text editor yetu, sawa. Katika folder letu tuta create new file, tutaliandika HTML form, HTML form .html, control S kwa ajili ya kusave. Tutasave, sawa. Bonyeza alama ya mshangao alafu tab kwa ajili ya kugenerate zile HTML tags za lazima. Kwenye title hapa tutaandika HTML form, sawa. Moja kwa moja katika body, sawa, tuandike h2, andike kwa herufi ndogo h2, tuweke title kwamba registration form, registration form, sawa. Tuta control S kwa ajili ya kusave. Tutafungua folder letu la Zest, page yetu hii hapa inaitwa HTML form, double click, nadhani unaiona hii page nilikuonyesha mwanzo. Nilifanya baadhi ya CSS ambazo hatujasoma, ndio maana ukaona imekaa hapa katikati na ina muonekano fulani hivyo kawaida. Sasa kuepusha kutumia dakika nyingi, sasa hivi tutatumia CSS, tutatengeneza tu form moja kwa moja kwenye page yetu. Rudi kwenye text editor. Ukitaka kutengeneza form, kitu cha kwanza unaandika neno form, sawa? Unaandika neno form na sasa hivi hatutumii kwanza action wala method yoyote. Tuende moja kwa moja katika kuangalia nini kinakuwemo ndani ya form. Ndani ya fomu tunaweka lebo, sawa. Kazi ya lebo ni kuashiria maelezo fulani kama nilivyokuonesha hapa katika fomu yangu. Kwa mfano, jina la kwanza, jina la pili, hii tunatumia lebo, sawa, Kwa hiyo mimi hapa nitaandika first name, first name, Control S kwa ajili ya kusave. Ukija katika browser yako utaikuta first name hii hapa, sawa. Hapa mbele tu break line kwa ajili ya kwenda new line, kwa sababu usipo break line zitaka, lakini wacha kwanza kabla ku break tuweke input type yetu hapa hapa. Sasa ukitaka kuandika hii input hii kwa ajili ya kuandikia, unachofanya maana nyingi ni input hizi, isipokuwa kinachobadilika ni attributes au element za ndani. Tunachofanya hapa tutaandika neno input, sawa, input type, type yetu itakuwa ni text, manake tunataka kuchukua nini hapa? Name utaandika first name. Matumizi ya name utakuja kuiona ukisoma JavaScript au PHP, sawa. Text ni kwa ajili ya kupokea maandishi haya ya kawaida, hizi herufi hizi kuanzia namba pamoja na alphabet zote tunaita text. Control S kwa ajili ya kusave. Kija kwenye browser tuna refresh, sawa. Hii ndio input type text. Kwa hiyo hapa mtu anaweza kaandika jina lake Ali. Tarudi kwenye text editor, tuna break line, sawa. Tutacopy, tutapaste chini, tutabadilisha badala ya first name tutaandika last name, sawa. Tutaandika last name. Input type hiyo tunaacha text kama nilivyokuambia, kupokea nini? Alphabet, namba, sawa, alama, michoro, zote hizi ni text. Wacha tuka break line hapa ishuke tena kidogo ili ionekane vizuri. Tuweke two breaks. Okay. Sasa kinachofanyika, type hapa ukiibadilisha ndio inapelekea katika fomu kubadilika mantiki, kwamba ukibadilisha type basi type utakayoiweka itakuwa inaendana na hicho ambacho wewe umekusudia. Kwa mfano sasa hivi naweka email, sawa, naweka email, utaandika input kwanza, tuweke lebo yetu. Lebo yetu ni email, sawa. Kwa hiyo tunakuja kuandika input type, badala ya kuwa ni text, input type badala ya kuwa ni text, hapa ndani tutaweka nini? Email, sawa. Na jina letu ndani tutaweka email. Tuna break. Kwa hiyo sasa hivi ukifungua browser, ukirefresh, ukiandika hapa inabidi uandike email, ingawa yenyewe utaiona kama ni text. Utakapotengeneza button utaona usipoandika at kitu fulani dot kitu fulani utaikuta yenyewe inakataa kwa sababu type ni nini? Ni email. Tunarudi kwenye text editor. Sasa hivi tunaenda kuandika password. Tukopi hizi kwa kurahisisha, sawa. Badala ya email tunaandika password. Label usisahau, hii ni kwa ajili tu ya kumuonesha mtumiaji umekusudia ajaze kitu gani, lakini kitu kinachozingatiwa hapa ni type. Kwa hiyo utaandika ndani password, Kwa herufi ndogo password. Hii ni aina ya input ambayo tunapokelea password kutoka kwa mtumiaji wa website yetu, na moja kwa moja ni tofauti na hizi zilizotangulia. Katika password ukiandika yenyewe inapokea namba na alphabet na symbols, lakini unapotype huwa hazionekani kama unavyoona hapo, zinakuja katika mfumo huu. Haya, tunaenda kuandika kitu chingine na copy kurahisisha. Sasa hivi tena tukaangalie radio button, tuta copy na kupaste. Kwa hiyo hapa tutabadilisha, tutaandika gender type, badala ya kuwa ni password au text type tutaweka radio, sawa, na jina tutalipa gender. Ndani yake humu tutaweka value ili kuangalia kwamba imekuwa selected jinsia ya aina gani. Kwa mfano tutaweka male, na mwishoni kabisa hapa tutaandika kwamba ni male, sawa. Tutakopi hii, tutapaste chini, tutaandika tena input type radio, name, gender, value, badala ya kuwa male sasa hivi itakuwa ni female. Okay, female. Tuta control S kusave. Tutakuja katika browser yetu, tuta refresh. Sawa, tayari tuna gender hii hapa unavyoona, na ndani yake kuna male na female. Ukichagua male kama wewe ni mwanamume au utachagua female, itaondoka kuwa selected katika male, itakuja katika female. Lakini hii inasababishwa na kuwa kwamba name umeweka ni moja. Kwa mfano hapa ukibadilisha name, tukiweka labda male tukasave, yani type radio, lakini name zinatofautiana katika hizi mbili. Sasa kitakachotokezea ukirefresh browser yako, sawa, mtu akiselect male inakuwa selected na female inakuwa selected, ambapo kitu hichi hakihitajiki kwa sababu mtu hawezi kuwa male na female huyo huyo mmoja. Kwa hiyo make sure kwamba jina linakuwa ni moja, sawa. Tunakwenda kuangalia checkbox sasa hivi. Tunaenda kuangalia, ya tuandike hapa, tutalabel hizi ni checkbox, checkbox, sawa. Chini uta input type yetu itakuwa ni check box, name itakuwa ni check, sawa. Tutaziduplicate hapa. Sawa, undo. Kwa hiyo hii ya kwanza checkbox, labda tuandike mtu anataka achague katika vitu anavyopendelea au masomo. Kwa mfano masomo ya hisabati, alafu masomo ya art, masomo ya arts na masomo ya science. Tuna control S, tuna save, tunakwenda katika browser, tuna refresh. Sawa. Sasa hivi tuna checkbox zetu hizi ambazo mtu anaweza akachagua kama ni Hisabati, arts au science. Kitu chengine ambacho tunapata katika form, tuna break line, tuna text area, text area. Sawa. Text area ndio ile sehemu ambayo mtumiaji huwa anaandika message yake. Sawa, kama unavyoiona hii. Hii ni sehemu ambayo mtumiaji anaandika ujumbe wenye maandishi mengi, na hii hapa ina kitu ndani yake, ina element inaitwa cols, kwa kumaanisha kwamba ni column. Unahitaji kwamba iwe na column 12 au column 20. Sawa. Ndani yake pia kuna rows, nahitaji iwe na rows 30. Kwa hiyo ukisave, ukija katika browser sasa hivi haitakuwa ndogo kama unavyoiona, yenyewe itakuwa ni row 30 column 12. Ukiongeza idadi ya column ukaweka 40, maanake itaongezeka upana. Sawa, kama unavyoiona hii moja kwa moja inaitwa text area, ndio sehemu ambayo huwa tunatuma ujumbe wa message. Sawa. Mwisho kabisa tunaenda kuangalia button. Kisha kuandika vyote hivi, unahitaji kuandika button kwa ajili ya kubonyeza na kuweza kuzituma data sehemu husika. Message takiwa ikaijua hapa. Sawa, tunaenda kuandika button yetu. Unaweza ukaandika input type hapa ndani ukaweka type kwamba ni submit, na name ni submit. Sawa, ukaweka na value kwamba ni register, register. Control S kwa ajili ya kusave. Sawa, button yetu hiyo hapa chini. Kama unakumbuka nilikwambia email na text ni vitu viwili tofauti. Sasa hivi hapa tukiweka email Ali, alafu tukaandika maelezo mengine bila kuweka at kampuni, yani website web.com, bila kuweka hivi vitu, ukija ukibonyeza button yenyewe itakataa, itakuletea error. Sawa, umeona nakwambia please enter an email address. Sawa, inakwambia please kwa sababu ulioandika wewe sio email. Nadhani unaona. Lakini hapa ukiandika tu at gmail at zest.com, sawa, ukija ukibonyeza button haitakuletea hiyo error message. Sawa. Mwisho kabisa, kwa kumalizia button, pia tunaweza tukaandika kwa mfumo mwingine. Tunaweza tukaandika button, sawa, humu ndani tukaandika maandishi yetu ambayo tunataka yatokezee katika button, labda cancel. Control S kwa ajili ya kusave, una refresh. Sawa, button yako hii hapa. Sawa, na ukibonyeza button, ukiangalia juu huku utaona page na refresh. Sawa, page ina refresh, tofauti na ukibonyeza sehemu nyingine. Ukitaka page refresh mpaka ufanye JavaScript. Sawa. Na dakika zimekuwa nyingi, kuna vitu vichache vya kwenye fomu utakuja kuviangalia katika video ijayo. Asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kushare, kusubscribe. Asante sana.